Kuanzia hali ya nafsi, unaweza kumwambia mtu nampenda, lakini pia Mungu wetu ndio mwanzilishi wa upendo pia. Alitupenda, alituchagua, akakubali kuacha enzi yake mbinguni, akakubali kuacha utukufu wake, akakubali kuacha mamlaka, akashuka duniani, tena akaja kwenye hali ambayo ni ya mateso. Maana kuna kofia ya miiba Bwana Yesu alivikwa, kuna msumari alichomwa, damu na maji vilifanya nini? Vikamwagika. Alikuwa akituonyesha upendo, alijitoa kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo Mungu amechukua ni mfano wa kuigwa katika habari ya upendo kwenye maisha yetu. Neno hili upendo watu ulitumia mbalimbali, ulitumia katika maeneo mbalimbali. Mtu anaweza kumwambia rafiki yake ninakupenda, anaweza kumwambia jirani yake ninakupenda, anaweza kumwambia mume au mke ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Mungu alivyotuachia agizo, akasema fanyeni